Mambo vipi mdau wangu wa nguvu? Sasa iko hivi, Nuh Mziwanda bana ameendeleza pale alipoishia usiku wa jana. Leo ameenda mbali zaidi na kusema kwamba hata akifa asije ndugu yake, mama yake wala baba yake katika maziko yake. Sasa posti yake aliyoiweka leo kwenye ukurasa wake wa Instagram inasomeka kama ifuatavyo: naomba sana kama nikifa asije mama, baba wala ndugu yangu yeyote kunizika mimi. Naomba nizikwe na serikali na mashabiki wangu. Naandika kwa uchungu sana. Naamini Mungu anahisi maumivu yangu. Oya, hakuna kitu kibaya kama familia kukuacha na kukuona hauna maana wakati unaamini wao ndio furaha yako ya mwisho. Lakini pia chini pale ameambatanisha kauli kama nimejitahidi kuacha pombe ila dhahiri naona ndio itanipa furaha kwa kipindi hiki kigumu. Mimi nateseka sio kiuchumi, kuna mengi napitia. Naomba umma ujue na iwe kama njia sahihi na mfano bora kwa vijana wanaopitia changamoto za kifamilia na za kimapenzi. Sasa hii ni mwendelezo tu wa kile ambacho amekiposti usiku wa jana, ambapo hapo jana aliposti maneno yanayosomeka kama haya kwenye ukurasa wake huo huo wa Instagram. Mashabiki wangu mlionifollow, nyie ndio kila kitu kwangu kwa kipindi hiki. In reality, mwanamke wangu wazazi wangu hawamtaki kabisa. Naamini kila mtu ana makosa au tuseme hakuna aliyekamilika, ila kwa upande wangu wanataka mwanamke ambaye ipo kamili kila idara. Nimejitahidi sana kutafuta ila nimekosa, maskini mimi. End of the day naona bora huyu ambaye nipo naye. Nauliza, nimwache huyu niende kwingine kwa ajili ya kuinufaisha familia au nibaki naye? Please, naomba ushauri wenu. Naomba sana, kumbukeni pia kunivumilia sana kwa matatizo na raha ambazo nimepitia. Sasa wewe ukiwa kama Mtanzania mwenzako anapitia hali kama hii, una maoni gani ama unamshauri nini Nuh Mziwanda? Mimi ni Frank Damas na hii ni Lushinge 72.